Steve Barker, linapokuja swala la kukosa magoli, ni wachezaji wake ndo wanamsaliti. Tena sio wote, baadhi ndo wanamsaliti. Kwa mfano, tuwe wa kweli tu, licha ya kwamba Selemani Mwalimu anafunga lakini anakosa sana. Yaani huo ni ukweli. Na ziko nyakati Simba wanatamani pale angekuwepo Soa ndo anapata zile nafasi, kwa sababu Soa ni mmaliziaji mzuri kuliko Selemani Mwalimu. Lakini hatuondoi ukweli kwamba Selemani Mwalimu yuko kwenye kiwango bora kwa sasa, isipokuwa apunguze, anakosa sana, yaani apunguze kukosa magoli. Nikuulize tu swali dogo, yaani kipindi cha kwanza Simba walipata chance, ilipigwa free kick na Neo Maema, alienda yule Selemani Mwalimu akaruka kichwa, free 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 header, yuko yeye na goalkeeper karibu, kagongesha mpira kwenye mwamba, eneo ambalo alikuwa na uwezo wa kufunga kama angekuwa mtulivu. Kwa hiyo mimi naamini tatizo la kutokupata magoli ni wachezaji wenyewe. Kuna muda wachezaji wa Simba ndo wanakosa magoli, lakini ukimwangalia anayetengeneza mkakati wa kupata magoli, mimi kwangu everything is fine with Steve Barker. Steve Barker afanya kila kitu brother. Afu yule ujue tena, nilisema leo nitasema yule watu wanamchukulia poa yule kocha kwa sababu Simba hii bado inajitafuta, lakini brother yule ni mwalimu mzuri, trust me, yule ni mwalimu mzuri. Yaani anatema moto kama dragon kwenye benchi. Kwangu mimi nilikuwa jana tena jana nimemfaidi yule jamaa naye, yule kocha wa Simba ana roho mbaya. Unajua jana anawakanda chuma cha tatu wale Fountain, afa ameinua watu wawili kutoka kwenye benchi. Ah, sasa ngasema huyu kocha vipi? Na unajua kuna wakati unajiuliza huyu kocha kwani anataka kushinda goli ngapi? Maana zamani si kwa mtu ukicheza naye game akikufunga goli nyingi afu unamwona bado anakuja anakutemea moto wa dragon, unamuuliza brother, kwani unataka kunifunga ngapi? Ndio ile jana alichowafanyia Fountain yule Steve Barker. Kawafunga tatu, bado anakuja, alafu bado kainua watu wengine kwenye benchi anataka kufanya sabu. Nikasema huko kocha wa Simba kesho lazima nikamseme ana roho mbaya. Huwezi kuwafanyia wenzako vile, unawapelekea moto, ushapata goli tatu basi imetosha baba.
Pumzisha watu.
Pumzisha watu. Blaza kakomaa tu. No. Ah, nikasema huko kocha wa Simba na roho mbaya katili. Mzee, yule jamaa setup yake ya timu anavyoitengeneza. Brother anatengeneza njia nyingi za magoli. Simba sasa hivi imekuwa hatari kwenye set pieces. Mimi nimewatazama jana hata Rushine wakati free kick ya kipindi cha kwanza inatokea. Nilikuwa namuona anamuonyesha ishara Neo Maema kwamba iweke hapa. Akapiga Neo Maema ikamkuta Selemani Mwalimu ndo ikagonga mwamba. Simba wamekuwa wazuri kwenye kona. Kona akipiga Neo Maema upande wa Simba wa kulia, anapiga in swing zinakuja kwenye box hapa ndani kwenye sita. Kama zile kona wanazopiga Arsenal, anazileta hapa ndani kwenye kidimba cha sita. Kona za upande huo anapiga Chama, lakini mimi kwangu hazijawa hatari kama hizi kona anazopiga Neo Maema. Hizi ndio kwangu ngumu kwa magolikipa kuzikuta. Na ndio kona za design ile alikutana nayo Djigui Diarra kwa yule Ismail Mhesa mechi ya Mtibwa. Djigui alifungwa. Kona za inswing ni ngumu sana kudaka. Mtu anayepiga kona outswing inatoka nje ni unategemea lazima kuna mmaliziaji au ulazimishe mpira urudi golini. Lakini kona zinazopigwa inswing za kuingia ndani, yani either kama imepigwa vizuri inaweza kuingia yenyewe ndani ya goli au inawezekana mtu akaugusa mpira ukaingia. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kukosa magoli nafikiri ni wachezaji wenyewe kukosa ufanisi tu. Lakini mzee ukiniambia kwa setup ya mwalimu Barker, Steve Barker ana roho mbaya sana. Yaani ana uwezo akaitengeneza timu ikashambulia kupita hapa katikati kwa kutumia viungo wakati, na anaweza akatumia overloading ya pembeni, akawa overload kwenye upande wa pembeni kwa kutumia winga akawafunga. Mechi hiyo aliwafunga Dodoma juzi kwenye kombe la FA pale, goli la Anicet Oura lile ambalo jana goli kama lile kapiga Luis Diaz mechi ya Madrid na Bayern. Aliwa overload upande wa kulia wale Dodoma ambao ni upande wa kushoto wa Simba. Zilipigwa pasi hapa akafungua alafu akaja akakevu yule Anicet Oura goli. Angalia goli jingine ametengeneza kwenye mechi ya Simba na Dodoma pia. Ile goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu la kusawazisha.
Ndio.
Nao wali overload upande mmoja kwa kuna kina nane sio na Kibabage, yule Kibabage ndo akapiga cross. Ukiangalia kiuhalisia ana uwezo wa kufunga kwa kutumia Mipira ya kutenga, ana uwezo wa kufunga kwa kutumia ushambuliaji wa kupita katikati ama pembeni kwa kutumia mawinga, kama sio mawinga fullbacks kuja kushambulia kupiga cross. Kwa hiyo mimi sina mashaka na kocha wa Simba Steve Barker kwa aina ya mpira anaofundisha na namna unavyomuona amekuwa anabadilika badilika.
Ndio.
Ni mwalimu wa viwango vya juu, ni mwalimu ambaye anastahili kupewa pongezi kwa hiki ambacho amekifanya hivi karibuni. Nyakati ambazo Simba ipate matokeo ziko nyakati nyingi, naweza kukwambia mimi ni wachezaji wenyewe wanakosa ufanisi tu wa kuwa hatari kwenye kumalizia. Kama wangekuwa wanazitumia nafasi wanazozitengeneza vizuri, tusingekuwa tunazungumza Simba inakosa magoli. Ni baadhi tu ya nyakati wachezaji wanakosa, lakini kama mwalimu ameshafanikiwa kuitoa timu golini kufika goli la wapinzani. Guardiola anaingia Barcelona, Thierry Henry anakuambia Guardiola aliwaambia nyinyi, mimi nitawatoa hapa nyuma, nitawafundisha jinsi ya kutoka nyuma mpaka kuja kwenye final third, robo tatu ya mwisho ya kiwanja. Hapa palipobaki hapa ni nyinyi.
Uwezo wenu.
Na hata Guardiola nishamuona siku moja kwenye dressing room time talk yake anaongea na wachezaji. Anawaambia nyinyi mnatakiwa muwe wanyama mnapofika eneo la mwisho. Akama mnamuona kama Messi, Messi ni mnyama, yani akifika ni anapush anapush mpaka goli. Kwa hata wachezaji wa Simba wakiwa clinical mwishoni wana uwezo wa kufunga zaidi ya goli ambazo wanafunga sasa hivi.
Sawa, nilikuahidi na dakika 10 tunakwenda kutoa washindi na tayari dakika 10 zimepita na hapa
Libasse Gueye jana kanipeleka Ulaya.
bwana.
Libasse Gueye jana kanipeleka Ulaya. Yale magoli wanafunga kina Lamine Yamal, kina Arjen Robben. Watu wa zamani kidogo hapo wanaweza wakawa wanamkumbuka Arjen Robben, alipita Chelsea, alipita Real Madrid, alipita Bayern.
Chisano. Chisano, Chisano.
Na Lamine Yamal, mtu anakukokota kutokea nje, anakuingiza kwenye box, anakuvuta kwenye impossible angle, goalkeeper anajaa kwenye engo hii, alafu yeye anainua mguu ana kevu kule far post.
Na goli linaingia.
Mzee ale magoli anafungwa Ulaya yale. Ehe, sema jana limetofautiana kidogo na la Michael Olise wa Bayern. Ila yale magoli waangalie mbele ndio anafungwa magoli ya design ile. Simba wamekasirika. Mechi mbili mfululizo nimeona magoli ya Ulaya. Nimeona mechi ya kombe la FA, goli la Anicet Oura.
Ndio.
Jana ndo goli kama lile kapiga Luis Diaz wa Bayern. Alafu jana goli alofunga Libasse Gueye. Watu wakaangalie mechi ya Inter Milan na Barcelona ya ambayo Barca alikuwa nyumbani msimu uliopita Champions League.
Ndio.
Lamine Yamal alifanya mambo kama yale, aliwavuta aliwavuta akaingiza kwenye box, alafu akawaita, alafu akatanua kule far post, ikagonga mwamba ikaingia.
Chuma inaingia.
Yaani ni vile sema ndo hivyo kitanzania Tanzania, unajua watu wanapenda kuambiwa wao, ukiwaambia wengine wanaona unawapendelea, lakini yale magoli she tafuta kwenye ligi kuu huwa yanafungwa mangapi kwenye msimu? Ni machache sana. Kwa hiyo akifungwa lazima niyaongelee. Mimi wala wananikumbusha Ulaya, magoli yale yanafungwa magoli ya kiufundi. Yaani mule kuna ufundi, kuna mbinu. Kwa nini? Kwa sababu pale kuna shoot technique, kuna shot power, kuna shot accuracy. Shoot technique ni namna gani unaopiga ule mpira, yaani unaufanyaje mpira ili uzunguke.
Ndio.
Kwa mfano kama Libasse Gueye alikuwa kwenye mwendo, alafu kawezaje kuinua mguu ule mpira akaukala akaukevu ukaenda kule. Hiyo ni shoot technique, yaani unawezaje kuupiga mpira kwa staili ile, namna ya kuupiga mpira, hiyo ni shoot technique. Shot power ni nguvu ya shuti lako. Kwa mfano kwenye shot power unatakiwa uwe na makadirio mazuri. Shot power yako ikiwa sehemu haihitajiki kuwa kubwa, unatakiwa upasie neti kama alivyopasia Libasse Gueye. Hakupiga shuti la kukandamiza, kulikuwa kuna effort kwenye shuti lake, lakini alikadiria, kwa sababu angezidisha pengine mpira ungeweza kwenda nje. Alafu kuna shot accuracy, shabaha, namna gani unavolenga goli kubwa lile. Ndo kuna wanaopiga wanapiga nje, shot accuracy hana. Libasse Gueye pale alipokuwa kapiga mpira umeingia, ile ni shot accuracy she. Pale vitu vyote vitatu kakamilisha Libasse Gueye: shot power, shot technique, shot accuracy, vyote vimekamilika.
Vyote.
Kaangalia mechi hata highlights tu, ingia YouTube andika Lamine Yamal versus Inter, goli lake watakuletea pale namna alivyowavuta alivyowavuta, akaingia kwenye boksi kapasia. Kama wanakumbuka mechi nyingine, Arjen Robben alifunga goli kama lile alofunga jana Libasse Gueye. Ilikuwa mechi ya Bayern na FC Barcelona mwaka 2013 Msimu wa mwaka 2012-13 Bayern anamtoa Barcelona, anampiga 4 Allianz Arena, anampiga 3 Camp Nou. Sasa wakati wa Allianz Arena pale Arjen Robben aliingia na mali kama Libasege vile chwa chwa chwa, alafu Thomas Muller akampa ubavu Jordi Alba akaanguka chini. Alafu ule Robben alipofika kipa huyu hapa, ule mpira akaukevu kaingia neti ya kule kama vile. Yaani nimewapa mifano mingi ili wajue kwa nini nawaambia jana Libasege kanipeleka Ulaya. Yale magoli ninayaona anafungwa mbele huko. Au kama basi mfano wa mwisho basi kabisa kabisa kabisa. Labda uipendi Bayern, wewe Madrid huwezi kwenda kuangalia hayo marudio, au wewe unaipenda Madrid utachukia kumwangalia Lamine Yamal. Basi kamwangalia David Silva wa Man City. Ilikuwa mechi ya ligi kuu. Kaandike tu pale David Silva YouTube, kaandike David Silva solo goal. Watakuletea hilo goli. Sikumbuke kwanza Man City na Reading au na nani, lakini yule mwanamume David Silva aliingia kwenye boksi kama Libasege vile. Akawaminya akawaminya, alafu akapress ule mpira ukaingia vile kama Libasege. Mifano mitatu hiyo, si Ulaya hiyo.
Tumetoka kabisa.
Mzee Simba amekasirika, hizi mechi mbili za mwisho amepiga magoli makali. Ile goli migoli la Libasege kwangu ndo lilikuwa la Clatous Chota Chama.
Super. Na la nani Elie Mpanzu, unajua ile cross kama anaua vile mipira ile huwa ukiugusa tu bahati mbaya unajitema.
Wanaitaga cross dongo. Ya ile cross dongo ile. Unapigiwa ile mzee, either uchague uipishe, ukitaka kuokoa hakikisha unaokoa irudi ilikotoka. Ila sio useme unauokoa sijui uwabadilishe uelekeo. Hilo unajiweka. Ndio kilichotokea jana. Yule mwamba wa Fountain, ile cross ilivyopigwa cross dongo, ile ilibidi aielekeze ilipotoka, mpira unarudi. Ila ukisema uje mpira, alafu useme bwana mimi nauokoa na ubadilishe mwelekeo.
Wenyewe ndo unakubadilisha.
Ukiumenya tu watu wanaokota kwenye nyavu. Ndio kilichotokea jana. Unashindwa pale, huwezi kumlaumu kipa wa Fountain.
Ndio.
Ile imepigwa cross dongo, na cross dongo mmalizaji unatakiwa kutap in tu, kugusa tu kidogo mpira unaingia kwenye net. Lakini mtu unayeokoa cross dongo ikipigwa, huwa ndio urudishe mpira kule kule ulikotoka. Lakini ukisema bwana mimi nataka niubadilishe uelekeo, umetoka huku mimi naupeleka huku, basi unavokuja hivi kupiga vibaya unaumenya, au ukikugonga vibaya unaumenya, unaingia golini.
Na maturity ya Mpanzu ipo kiasi gani? Kwa sababu jamaa anatokea benchi na ndiye top assister wa Simba mpaka hivi sasa na kwenye ligi, na bado anaingia akitokea benchi anakuwa na impact kama ile. Wachezaji wazawa wakiwa na namba kama zile, alafu kama unamtoa benchi kuperform kama vile, ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukubaliana na hiyo hali.
Nafikiri Mpanzu ukizungumzia sakata lake zima lilivyokuwa la mpaka kaongeza mkataba Simba na nini, inamhitaji mchezaji mwenye ukomavu wa hali ya juu. Sasa Mpanzu alishavuka huko mzee. Mpanzu ni mkubwa, Mpanzu sio kijana mdogo, Mpanzu ni mtu mzima. Alafu anafahamu sasa hivi thamani yake watu wanaipima na Mpanzu aliyekuja, kwa sababu Mpanzu ameonekana kama hana maajabu hivi. Kwa hiyo huwezi kuwa assist leader kwenye ligi alafu unaonekana mchezaji wa kawaida. Lazima uwanjani ukiingia uzungumze, uulize watu maswali magumu washindwe kujibu. Kama lile goli la tatu jana la Fountain walojifunga pale, kawauliza maswali magumu, wameshindwa kujibu, wamerudisha peni na karatasi kwa mwalimu. Mpanzu ni mshambuliaji ambaye akitokea pembeni hatari, kwa sababu ana kasi, anajua kudanganya kwa kupiga chenga. Ni mchezaji mzuri, inawezekana ukawa humweki kweli kwenye meza moja na Pacome, lakini Mpanzu ni miongoni mwa watu ambao wanakokota mpira vizuri. Wana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kukuhadaa kwa chenga, ana uwezo wa kufeint na nini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatabiriki atafanya nini. Na good enough, Mpanzu anatumia miguu yote miwili sasa.
Yes.
Hiyo ndo hatari zaidi ya Mpanzu. Mpanzu ana uwezo wa kushuti na kulia, anaweza kushuti na kushoto. Ana uwezo wa kuja direct, sio winga ambaye akipata mpira lazima akusubiri uje. Kuna wakati anakufuata. Na mabeki huwa hawapendi kweli kukutana na washambuliaji wa namna ile. Mshambuliaji ambaye anakufuata anakupotezea timing yako. Kwa hiyo kwangu mimi ukomavu wa Mpanzu kwa mambo ambayo amepitia hivi karibuni na performance yake ya jana, japo kwa dakika chache, inakuonyesha namna gani bado yuko hai uwanjani, hajafa uwanjani. Bado yuko hai, yuko active, ana uwezo wa kuifanya timu ikamhitaji kwenye nyakati ambazo inashambulia.
Sawa, na Simba tumezungumza kwa kiasi kikubwa, lakini Fountain sasa wafanye nini kwenye hiki ambacho wanacho?
Acha dhuluma kaka.
Aha, tujamaliza goli la Mwamba Lusaka. Daso daktari alifungua mchezo.
Yes, yule unajua Fountain mwanzoni walikomaa kwamba wasiruhusu. Na wasingeruhusu goli hata moja mpaka kipindi cha kwanza kinaisha. Manake kipindi cha pili Simba wangeingia pressure iko juu. Kwa sababu Simba sasa hivi anajua akiangusha alama tu Yanga anazidi kwenda mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni must win game kwa Simba. Kwa hiyo Fountain kama wangefanikiwa kuwafanya Simba ile mechi kipindi cha kwanza ikaisha bila bila, kipindi cha pili Simba pressure yao ingekuwa juu.
Ndio.
Pressure ikiwa juu, mtu ufanisi wake kuna nyakati unapungua. Anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo Fountain wangekuwa wako salama, lakini ilishindikana. Clatous Chota Chama shuti lake mimi nafikiri alimshtukiza goalkeeper. That's why goalkeeper hakuwa na nafasi ya kufanya chochote. Chama aliwashtukiza tu, kapiga imo. Na Chama alifanya uamuzi ule kwa sababu aliona Simba wameshafanya majaribio mengi ya kuingia ndani ya box, lakini hayakuzaa matunda. So kwenye mpira tunaambiwa kadri utakavyokuwa hutabiriki nini unataka kufanya, ndivyo ambavyo unampa wakati mgumu mpinzani wako unayemshambulia. Na wewe ukishindwa kuwa unatabirika namna unavokaba, hata anayeshambulia anapata tabu. Sasa Simba walishajua Fountain wanatabirika kwa sababu wako nyuma, wanakaa golini kwao, wanapaki basi, tuje wazuie, wa block shot passes zetu na nini. Kwa Chama alishajua hawa kumbe hawaji. Kwa hiyo alipopata nafasi akahit kwenye point. Na ndio maana goalkeeper hakuwa na nafasi. Yaani kama wamekuwa surprised Fountain kwamba kapiga imo. Kwangu mimi inahitaji mchezaji mwenye confidence kweli kweli kufanya kile alichokifanya Clatous Chota Chama, lakini naye ameapply vitu vile vile ambavyo aliapply nani? Libasse Gueye.
Libasi.
Shot power ya Chama ilikuwa kubwa, goalkeeper amekuwa surprised, mpira umeingia. Kashindwa kufanya movement za kuokoa. Lakini shot technique yake ilikuwa nzuri. Kwa namna alivyopiga mpira umeuona ulivyonyooka, umekwenda kwa kasi. Alafu shot accuracy shabaha ilikuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi kulikuwa kuna kila kitu jana kuwafanya Simba waweze kupata matokeo ya ushindi.
Sawa, tunaendelea na taarifa za kimichezo. Asante kwa wewe ambaye umeandika ujumbe wako kupitia YouTube channel yetu, na nitaendelea kusoma jumbe zenu ambazo mmeziandika kadri ambavyo muda utakuwa.